Ndugu zangu, napenda katika jambo kubwa, jambo lililokuwa adhim, jambo lililokuwa ndiyo sunanul anbiyai wal mursalin, ndiyo iliyokuwa sunanullahi subhanahu wa ta'ala kabla an yahlika nnas. Ilikuwa ndiyo desturi ya manabii, ilikuwa ndiyo desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kabla ya kuwaangamiza wanadamu, lazima kwanza wapeleke uonyaji, nayo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwamba mwenyewe anavyosema katika suratu Isra, yani suratu Israil, anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wallahi hatukuwa wenye kuwaadhibu watu wa mitaa, watu wa miji, watu wa daula mpaka tuwapelekee muonyaji. Muonyaji ni takwa Allah. Ndugu zangu, nawahusia katika jambo hili. Ikiwa leo tumo ndani ya siku hii adhimu, yaumul khamis, walakin fi islamia naqulu yaumul jumaa, kwa Kiislamu tunasema leo ni siku ya Ijumaa. Basi njoni pamoja nami kuizungumzia historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa kila mmoja katika fi famin amiq, yani fi kulli makani dunia, katika kila pembe ya dunia watu wamekusanyana, faujun minan nas, makundi miongoni mwa makundi mwa watu, kubwa kubwa ni kumtukuza na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani bimaulidi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama kutaka kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inakupaswa mimi na nyinyi kuijua historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tujipambe nazo zile akhlaqin kariman aliyokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ukimtaka Mtume katika kila kigezo, yeye ndo atakiwa kigezo chako. Ukimtaka Mtume katika kila desturi, ndo njia yako yapita, Mtume ndo atakiwa kigezo chako. Kwamba wewe ulikuwa yatima, basi Mtume alikuwa yatima kabla yako. Alifiwa na babake hata kabla hajazaliwa, akafiwa na mama yake mzazi akiwa na umri wa miaka 6. Ukiwa wewe labda umeoa wanawake wajane na watoto, basi Mtume naye ameoa mke wa mwanzo ni Bi Khadija, baadaye akaja akamuoa Aisha. Ikiwa wewe unalea watoto wako wewe na wasiokuwa watoto wako wewe, Mtume aliwalea watoto wake ya saba, kina Abdallah, kina Qasim, kina Ibrahim, kina Fatima, Ruqayya na Zainab, na aliwalea watoto wa Umma Salama baada ya kufa mumewe Abu Salama, aliwalea watoto wake. Ikiwa wewe ni kiongozi wa dola, Mtume alikuwa kiongozi wa dola katika nchi yake ya Hijaz, wakati huo ukiitwa Saudia, ambao zamani ikiitwa Hijaz. Ikiwa wewe ni masikini, Mtume ilifika wakati hata kula yake anamuuliza Bibi Aisha nyumbani huko, ya Aisha, kuna nini? Kambakia huna, kumebakia kitu gani katika nyumba yangu? Bibi Aisha anamwambia, ya Rasulullah, tayari leo kama unavyojua ni miezi miwili mutawaliati ya Rasulullah, haijawaka nyumba ya Mtume moshi kuchomoza. Ikiwa wewe ni masikini, basi Mtume alikuwa masikini zaidi. Anafika wakati anajifunga mawe katika vita vya Khaibar, anakuja Jaafar anamwambia, ya Rasulullah, inni ahassu ju'an, nahisi njaa ya Rasulullah. Mtume anamwambia, vipi Jaafar? Nahisi njaa ya Rasulullah. Na akamfungulia nguo yake akamwambia, ya Rasulullah, nimejifunika, nimejifunga mawe ya Rasulullah kwa sababu tu ya kuhimili hii njaa yangu. Mtume akamfunulia na yeye nguo yake Jaafar. Jaafar anamwona Mtume ana mawe mawili hajaratani katika tumbo lake ameyafunga kwa sababu tu apate muhimili, nguvu za kuweza kuhimili vita vya Handaki au vya Khaibar. Anamwambia, ya Rasulullah, ina maana wewe Mtume wa Allah, basi tustopishe vita hivi ya Rasulullah kuchimba mahandaki, twende nyumbani kwangu. Tumwambia subiri. Jaafari akaondoka mbio akaenda nyumbani kwake, akamuuliza mkewe, kuna nini katika nyumba yangu sasa hivi? Anaambia hakuna chochote, kwa sababu unajua watu wakishikamana katika eneo moja hakuna uchumi unaofanyika, hakuna source of income inayoingia. Watu wamekamatana pamoja katika kuchimba mahandaki, kila mmoja ilikuwa ukame uliingia. Jaafar anamuuliza mkewe, kuna kitu gani katika nyumba yangu? Mkewe anamwambia hakuna kitu chochote isipokuwa kuna unga kidogo na supu ile ya jana tulioibakisha ya kondoo wetu tuliomchinja. Anaambia basi mtengezee Mtume supu na mikate ipike haraka. Lakini nikamwambia aje na watu wangapi, kwa sababu chakula ni kidogo. Naambia kamwambie Mtume wa Rasulullah aje na watu watatu, wale masahaba wakubwa kina Umar na Abubakar na Uthman. Jaafar anamwendea Mtume anaambia, ya Rasulullah, inna zawja swanaa laka ta'ama ya Rasulullah, inna zawjati swanaa laka ta'am, Mke wangu ya Rasulullah amekuandalia chakula nyumbani, fahayya bina, twende zetu ya Rasulullah. Mtume anamsikiliza Jaafar, anaambia vipi, mke wangu ya Rasulullah amekuandalia chakula, twende. Mtume akamwambia nisubiri, tangulia Jaafar, lakini wewe ukishafika njiani nisubiri. Mtume akapanda katika yale milima ya Khaibar, milima ya Handaki juu. Watu wa Handaki, wa ulama at-tarikh wanatuambia vita viliokuwa vimekusanyana watu wengi ni vita vya Khaibar au Handaki. Watu 3,000 walipigana katika vita hivyo, watu 300,000 vita hivyo walikuwepo, laisa 3,000, watu 300,000 katika vita hivyo. Mtume akapanda katika mlima ule, halafu akanadi, ya ahlul Khaibar, ya ahlul Handak, enyi watu wa Handaki nye, inna Jabiri sanaa lakum at-ta'amu fahayya bina. Angalia mnado wa Mtume, chakula kaambiwa kuna uchukue watu watatu, Abubakar, Uthmani na Ali. Jabiri anasema sijafika mbele na usikia ule mnado wa Mtume, nikaenda nikamkamata kanzu yake alova, nikamwambia ya Rasulullah, unasemaje ya Rasulullah? Nimekwambia watu watatu tu, Jabu mchukue Abubakar, Umar na Uthmani, na huyo ukimwongeza Sayyidina Ali, lakini si watu wote wa Khaibar, sina uwezo huo. Mtume akamwambia subiri, nenda kamwambie mkeo asiondoshe chakula jikoni mpaka mimi nije. Jabiri anakwenda ndani kwake, anamwambia mkewe, adirikini ya zaujati, adirikini, nipatalize, yani ni hukumu mie. Anaambia kwa nini nikuhukumu? Naambia nimemwambia Mtume aje na watu watatu, amechukua watu wote wa Handaki wanakuja kula chakula chetu. Subhanallah. Mtume, mkewe akamwambia Jabir, amekwambia kitu chingine kipi Mtume baada ya kuwaita watu wa Khaibar wote? Ananiambia Mtume amenambia chakula usikiondoshe sifuria usiliondoshe jikoni mpaka yeye aje. Anaambia basi hakiharibiki kitu. Na hapo unakuta athari ya wanawake katika dini. Hata katika vita, katika mkataba wa sulhu Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzuiliwa kuingia Makka, akawaambia masahaba zake, akawaambia nyoeni nywele zenu, chinjeni wanyama wenu, sasa hivi tutafanya ibada zote za hija. Wale masahaba wote wakagoma kumtikiliza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagoma kutekeleza amri ya Mtume. Mtume akakasirika, akaingia ndani katika hema, akamkuta mkewe Ummu Salama, akamwambia mbona ya Rasulullah, kaannaka araka, kama nakuomba nakuona taghadhab, umekasirika ya Rasulullah. Akamwambia ndio, nimewaamrisha masahaba zangu wachinje wanyama wao, wanyoe nywele zao, hawakunisikiliza. Akamwambia ya Rasulullah, hawa wameshangaliwa kwa mshangao wa kukatazwa kuingia katika mji wa Maka. Wanashangaa ikuwaje leo waanze kufanya ibada ya hija, hata kuingia katika Alkaba yenyewe, hata kuingia katika mji wa Maka. Mtume akamsikiliza Bibi Ummu Salama, anamwambia sasa nifanyeje? Anamwambia anza wewe ya Rasulullah, ibdau ala nafsik, anza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tuone masahaba hawatakufuata. Mtume akatoka kusikiliza rai ya Ummu Salama, akanyoa nywele zake, akamwita kinyozi wake, na tuliwahi kumzungumzia katika hutuba zilizopita, alikuwa akiitwa Ma'maratu bin Abdullah Dalawi, na huyu ndio alikuwa special mnyozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lihifadhi jina hilo, Abdullahi Ma'maratu bin Abdillahi Dalawi ndiyo kinyozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwita Ma'mara, akanyoa, akachinja mnyama wake. Basi pale pale masahaba wote nao wakatirika katika kunyoa na kuchinja wanyama wao. Athari ya wanawake. Sasa Mtume anaingia nyumbani kwa Jabir, anamwambia kakwambiaje? Anamwambia Mtume nisienue sifuria jikoni mpaka atakapoingia. Mtume anaingia, anamwambia sasa waambie watu waingie, idkhulu biashara, waingie kumi kumi, wala tanhazim, wala wasigombane katika mlango, kumi kumi. Mtume akachukua sahani akakata mikate, halafu akachukua na sifuria akawa anatia mchuzi, akachukua kishada chake akafunika katika sifuria ile. Wanasema walikuwa wanaingia watu wa Handaki wote waliingia mpaka wakamalizika. Jabiri anasema nilikaa mlangoni nikawa nawasubiria watu niwaulize, nawauliza hal shabatum, mumeshiba? Naona chakula kidogo alafu naingia, mnaona mnaingia mnatoka, mumeshiba? Mbea shabana ya Jabir, tumeshiba ya Jabir. Hizi ni akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unataka akhlaki gani upambane nazo? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Allah anampamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sifa nzuri. Laqad kana lakum, mumekuwa na nyie au munacho kwenu nyinyi qudwa, yani uswatun hasana, kigezo kizuri, naye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa akhlaki zake, mpaka Allah anazisifu akhlaki za Mtume, ndio kigezo chenu huyo. Sasa unataka akhlaki gani? Angalia maulidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, angalia qasas al-anbiya hususan nabiyina Muhammad, uangalie na kujifunza akhlaqi zake. Kwa hiyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira, na wamtaje, mumtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mara nyingi, yani kwa wingi sana. Basi njoni pamoja nami leo tumzungumzie hiyo historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuingie katika nyumba ya babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib huyu alikuwa ni babu yake Mtume aliyemzalia baba yake Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim ibn Manaf ibn Qusay ibn Kilabi. Hayo ndio majina yake mpaka unafika Ibn Ismail alayhi salatu wassalam. Tunaingia katika nyumba hiyo, tunamkuta babu yake yuko mpweke, hana mtoto. Siku moja wakashindana katika mji wa Maka, Hijaz. Watu wakamwambia katika uchimbaji kisima, kila mmoja toa rai yako, tufanye nini katika kuchimba kisima hichi? Mabwana wakubwa Quraishi wakatoa rai zao. Ikafika zamu ya Aba Talib, akamwambia ya Aba Talib, toa rai yako, wama rayuka, nawe unasemaje katika uchimbaji wa kisima Bir? Aba Talib akatoa rai yake nzuri katika uchimbaji wa kisima. Makuraishi wakamwambia, ya Aba Talib, limadha lana tatajarrafa alaina wala amliku wahidatan min arrijal, itakuwaje utoe rai mbele yetu ya Aba Talib? Itakuwaje ujitukuze mbele yetu Aba Talib, wala we humiliki hata mtoto mmoja, wala ubinta, hata mtoto wa kike Aba Talib huna. Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lilimtachi sana Aba Talib, akahuzunika, akainuma kichwa chake, akazingira katika kichwa chake, akapepesa katika akili yake, halafu akainua kichwa chake juu akawaambia, wallahi la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, wallahi naapa kama Mwenyezi Mungu atakuja kuniruzuku watoto 10. Hakutaka mmoja. Ukiomba omba ami, siombe mmoja. Mtoto mmoja mara nyingine mtihani, mara nyingine unapata mtoto mmoja unajuta, ya laitani nisingemzaa yule mtoto kwa sababu ya matukio yake. Lakini una watoto 10, alhamdulillah, watoto 8 wote wanakuongokea, wawili ndio wanapotea, lakini baadaye nao wanakumbuka hidayah ya Allah subhana, wanaongoka. Lakini ukiomba mmoja kama kidole, leo vijana wenzangu nawasikia sema, nikioa mimi mke wangu hazai sana, watoto wangu ni wawili. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaa watoto 7, na kwa sababu tu ya Khadija alikuwa ni mtu mzima, ni mkubwa sana, na wale wengine hakupata kizazi, kina Aisha na Sumaya, kina Aisha na Hafsa na wengineo hakupata kizazi. Lakini lau angelipata kizazi Mtume ingelikuwa na watoto wengi. Kwa hiyo oa mpate watoto wengi. Na Mtume anasema tazawwaju alwaludu alwalud, oeni wanawake wenye kuzaa watoto wengi, kwani mimi nitakuja kujifaharisha siku ya Kiyama kwa wingi wa ummati Muhammad. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Aba Talib akasema, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, wallahi kama Allah ataniruzuku watoto 10 mimi, watoto 10 Allah kaniruzuku wote tena alisema min arrijal, hakutaka watoto wa kike, wanaume watupu. Zamani ulikuwa ukizaa mtoto wa kike basi watu wanakucheka. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhahu muswaddan wa huwa kadhim, anapopewa bishara mmoja wao kwamba amezaa mkeo mtoto wa kike, basi anakunja nyuso yake na hasira mpaka anakwenda kumuua mtoto yule akiwa bado niko hai. Bi ayi dhanbin qutilat, Allah anasema kwa dhambi gani mlikuwa mkiwaua? Aba Talib akasema tena, baba, baada ya Allah kuniruzuku watoto hao 10, la adhbahanna ahadan minhum, nitamchinja mmoja katika wale 10, wale katika wale 10 nitamchinja, liqurbanin lillahi taala, iwe ni sadaka yangu kwa Allah subhanahu wa taala. Subhanallah, Aba Talib kaeka kiapo kikubwa, anaapa, nitakapochinja, nitakapopata watoto 10, wallahi mmoja katika wale 10 Mwenyezi Mungu akinijalia nitamchinja, iwe qurbanun lillahi taala, iwe ndio sadaka yangu. Subhanallah. Na kweli ile sadaka Aba Talib Mungu akamruzuku wa asharatan min arrijal, Ulama tarikhi wanatuambia famarratil ayyam, masiku yakapita mingi. Farazaqahu Allahu asharata rijal, Allah akampa wale wale watoto 10 aliowaomba Aba Talib, na wa 10 alikuwa ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Akasema huyu wa mwisho ndio nitakayemchinja, lakini akawa anamwangalia, anambeba yule mwanae wa mwisho, anafikiri nimchinje mwanangu, na huyu ndio mwanangu mdogo, hatakuwa na siku ya Kiyama atakwenda kunishtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo nimchinje mwanangu mdogo, na ameshakula kiapo. Akasema wapi sasa nikakikomboleo kiapo changu, yani hukumu ya kiapo ni kipi? Akamchukua mwanawe yule Abdullah, wa fi sulbihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mgongo wa Abdullah kuna kizazi kinakuja, naye ni nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kaifa yudhbahu Abdillahi wa fi sulbihi Muhammad, itakuwaje achinjwe Abdillahi na mgongoni kwake kambeba amiruna wa raisuna wa khalifana wa rashiduna wa habibuna wa muadhamana wa qudwatuna Muhammadur Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akamchukua yule mwanawe Abdillahi akampeleka katika Al-Kaaba. Halafu yule mlinzi wa Al-Kaaba akamwambia, leo ninakuja kupiga kura, nimeweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu katika zile akhlaqi zao, na ukisoma somo moja linaloitwa Adabul Arabi, Adabul Arabi, zile tabia za Waarabu fi zamani aljuhaliya au fi zamani aljahiliya, katika zile zama za ujinga wao, utakuta Waarabu walikuwa na akhlaqin kariman wa akhlaqin dhamima, tabia nzuri walikuwa nazo na tabia mbaya, lakini tabia nzuri zilikuwa nyingi sana. Katika Mtume, katika fakhari alikuwa akisema, wallahi mimi nimetoka katika ukoo ambao hakuzaliwa mwana wa haramu katika ukoo huo. Waarabu na ujahili wao wakati huo hawakuwa wenye kuthubutu kuzaa kizazi cha mtoto wa nje ya ndoa. Mtume amefikia fakhari hiyo kutamka neno zito kama hilo kwamba mimi nimezaliwa katika ukoo uliokuwa wenye adabu. Waarabu hao wakati wa ujahilia, lakini tabia zao ni nzuri. Hata ule udugu Waarabu wanasaidiana, na si labda wakati ujahilia tu, hata Waarabu walioko daula Zanzibar, ami utanisapoti, hata Waarabu walioko daula Zanzibar tabia yao ni kusaidiana. Tuna nini sisi Waswahili wa Afrika tusisaidiane? Mwarabu hakubali kumwona Mwarabu mwenzake akiwa anateseka, anapigwa na jua kali, hakubali, atamtolea chochote amgaie. Lakini mimi na wewe tunasali tukiwa wamoja katika masjidi, tunapendana tukiwa wamoja, tunarukuu pamoja, Allahu akbar, tunarukuu pamoja, Allahu akbar, salamu, dua. Lakini ukitoka nje tu, basi wewe ndi adui yako yule Muislamu mwenzako. Allah anasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utadhani wako pamoja ukiwaona kama tulivyo sasa hivi humu, lakini kila mmoja katika nyoyo yake ana mgawanyiko na Muislamu mwenzake. Waarabu hawako katika tabia hizo, wanasaidiana. Hizo ndo tabia zao. Sasa akamwambia, kiapo changu nataka nikitimize mimi, na nimesema kurbani lillahi taala, kwa huyo Mola wa mbingu na ardhi. Walikuwa wakitambua uwepo wa Allah, na ika sadaka yangu mwanangu. Sasa leo nimemzaa huyu mtoto ninampenda. Yule mlinzi wa Alkaaba akamwambia, ya Abu Talib, ewe Aba Talib, we hebu piga hizo kura zako tuone. Akachukua mfano wa karatasi mbili, moja akaandika la na nyingine akaandika na, moja kwa maana ndio na moja kwa maana hapana. Akapiga mara ya kwanza, jibu likaja naam, yani mchinje mwanao. Aba Talib akasema hapana. Akachukua ngamia 10 akawapeleka katika Alkaaba, akasema hii ni sadaka yangu kwa kura yangu hii. Akapiga kwa mara ya pili, jibu likaja hapana, naam, amchinje mwanawe. Mara ya tatu jibu amchinje mwanawe, mpaka yule mlinzi wa Alkaaba akamwambia, ya Aba Talibu, kafalak, inatosha kwako wewe kuwatoa ngamia 100 kwa ajili ya kikomboleo cha mwanao, usimchinje tena. Aba Talib akachukua ngamia 100 akawachinja kwa kutimiza tu kiapo chake alichokiapa. Leo wewe Muislamu unakula kiapo, wallahi ladhimu niazime 500 tu, kesho nitakurudishia, wanangu hawajala niazime 10,000, lakini nafika miezi miwili humlipi, na ukimuona unamkimbia. Wala tuti kulla halafin mahin. Allah anasema mtu akija na desturi ya kukua pia pia tu, wallahi alazim, wallah, Allah anasema usimtii huyo. Kiapo ni dalili ya uongo, lakini mtu anaona kiapo ni dalili ya uaminifu mkubwa, lakini mtu akikuwa pia ni dalili, ishara kubwa ni muongo. Usimpende mtu mwenye kuwa papa ovyo.
Wallahi ladhimu, niazime tu, nikirudi tu. Unajua hukumu ya kula kiapo? Wengine wao wanakula kiapo kwa kuahidi watoto wao, watoto watu wa kike, wallahi nitakuoa, na mtoto anajiachia, anasema atanioa fulani, mimi nitafurahi kwa vile ninavyompenda. Anajiachia mwili wote, anamkabidhi yeye kwa sababu tu ya kula kiapo, kaambiwa ataolewa. Unajua hukumu ya kusema mtamuoa mtoto wa watu halafu muoi? Basi fasiyamuhu asharata ayyam, hukumu yake siku 10 ufunge, na halafu uwape na masikini 10 katika mtaa. Siku 10 hukumu yake, kafara ya kiapo, siku 10 ufunge ukiwa mutawaliat. Watu hawafanyi. Allah anasema katika suratu Israil, wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula, tekelezeni basi ahadi zenu, kwani ahadi zitaulizwa siku ya Kiyama.